And it's unfortunate. Ruto naye ni muuaji kama kawaida. And he doesn't give a damn. Let me just tell you. Ati you think Ruto cares? Ati mnapiga kelele kwa street. Woi, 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 woi. A man that was built and molded by Moi era. Penye watu walikuwa wanauliwa in cold blood. You people are dreamers. Ninashangaa ati mnafikiria Ruto anashtuka ati Albert amekufa. Mko sure mnadhani anashtuka? He does not care. He's probably seen more people being killed hata mbele ya uso yake hivi kwa Moi regime. Nothing shakes him anymore. So anasema na wacha wapige kelele hapo maliza, wakichoka watanyamaza tu. And he understands how Kenyans have selective amnesia. Their anger is short-lived. While you're making noise in the street, he knows very well that he's doing other things behind the scene. Exactly. Mnajaribu kushtua Ruto, mtu mwenye amepelekwa ICC, the highest court in the world. Ati mnafikiria ati anashtuka na kelele yenu. A man that was taken to the International Criminal Court. Guys, hamjipendi. Hamjipendi. Hii serikali mnafaa kuipatia blackout na mungoje, mungoje, mungoje elections. Yeah, that's an ice cream truck, Mugambi. Sawa guys, nimemaliza. Unasikia Kenyans forget easily. Wacheni tu nini? Tukimaliza tunaelekea weekend guys. Take care of your vaginas, dear women. Mpende kuma zenu. Na kama uko na shida kwa mwili yako popote, it's okay, surgery is normal. Kama unaweza afford surgery, fix it. Sawa? Ndio usikuwe na hasira sana na watu wenye wanatengeneza mwili zao. Sawa? Tumeelewana? Start taking care of yourself so that you're not angry at other women who are taking care of themselves. Mwenye bado ako kwa meza anakula mpaka sahii, mkubwa wetu. Eh? Akampatia warning. Kidogo kidogo bwana ya Gladys Wanga akakuwa fired from the job yenye yako. Why do you think it has happened like that? Why do you think Gladys Wanga's husband has lost his job? Guys, si kazi yake imeisha? Okay, look at it this way. Bwana ya Gladys Wanga ame lose job. Alafu familia ya nani anapatiwa job ya Albert, bibi yake. Amuoni what is going on? Because, and Gladys Wanga posted those things because of pressure. Hiyo ndio kweli tunafaa kusema. She posted because of pressure. She did not post because she wanted to. No, alipost kwa sababu ya pressure ya watu wa Homa Bay. Watu wa Homa Bay waliweka pressure. Akaenda kupost pale, bila alipost hivi, kazi ya bwana ikaisha. Yes, the husband was fired. You guys don't know? That is what has happened in Homa Bay. And now, let me tell you guys, this funeral is going to be highly political, kama hamjui. Hii mazishi ya Albert inaenda kukuwa na very dirty politics. Na mi naweza kuambia maGen Z, achieni Albert azike nani, baba Albert azike mtoto na kina Ruto. Just boycott it. Let them bury him. Wakue huko, let the rich wakue huko, because kama ameamua kukula nao, si waende wakae huko wamzike. Si ndivyo? Like, how can you eat with the same government that you are supposed to be holding accountable? Hebu mniambie. It's like mtu mwenye amebaka mtoto wako, alafu unakula chakula na yeye. Guys, is it possible? Mtu amebaka mtoto wako, evidence ikaonyeshwa kila kitu na umekaa na yeye kwa meza, ati mnashare sahani ya ugali na yeye. How does that work surely? Is that really something that is even doable? Is it not painful? Yeah? Nyinyi mko hapa kama youths, mnaenda kwa street kila siku, mnapigania Albert, lakini baba yake anachukua mamilioni usiku. Guys, let me tell you something about Albert's death. If Albert's dad would push for justice, if he would push for justice, hata Albert, baba ya Albert, by now, sio yeye ndiye anafaa kukua kwa TV.
Anafaa kukuwa na lawyer. Si mlimchangia? Mnajua ile siku kwa Eric Omondi huko mmechangia huyu mwanaume karibu milioni 10. Changia huyu mwanaume karibu milioni 10. Changia huyu mwanaume karibu milioni 10. Milioni ngapi? Almost 10 million. Aya, ongezea hizo mapesa, sijui Raila amempatia, sijui nani akampatia, sijui Akothee akampatia. Guys, it's a lot of money. This man should hire a lawyer to be the spokesman for the family. Guys, amuoni hii kitu? So mnataka kuniambia huyu mwanaume hawezi kuwa na spokesman lawyer mwenye amelipa, mwenye ana push for justice for Albert? Where is the lawyer for this family? Unajua nimekuwa nikingojea nikisema huyu mtu amefiwa, kwa nini yeye ndiye anaongea? Initially I was like hana pesa, lakini tukamchangia pesa. Kama alichangiwa pesa, wapi lawyer mwenye anazungumzia hii family? Where is a well-renowned lawyer that is speaking against the injustice on this family? Guys, this man has the audacity to go get job offers, but he does not have a spokesperson that talks about the legal pathway to get justice for Albert. Guys, 10-12 million haiwezi ikatoshana na pesa yenye huyu baba angepata angechukua lawyer na asue serikali. Ukweli ama uongo, guys? Wenye wako lawyers mko hapa, tell me, if Albert's dad was to sue the government for Albert's death, the money he would get, would it be 12 million or more? Ebu mniambie hapo comment section. Ebu mniambie kusema tu kweli. Huyu mbaba angeamua yeye anakaa pale anataka justice kwa mtoto wake, alafu achukue lawyer. Wakenya wamsaidie, Wakenya wamchangie vile tulikuwa tumemchangia pale kwa Eric Omondi. Nani hizo pesa plus zingine, alafu akae chini apange matanga. Hakuna mtu mwenye amekataa asipate risala za rambirambi, lakini the fact that he's taking it in our faces and is not pushing for justice, it's sad. Magitango ma wich kuot bwana. Kato kiny kinyo dhi kendo. Huyu mtu anaenda kuoa mwanamke hapa. Mi najua wanaume Wajaluo wakipata pesa. And again he's getting money that he has never handled before. Kwani nani ajui wanaume Wajaluo? Huyu anaenda kuoa bibi watatu sasa. Kila mwanamke 1 million. Na mtamwona akijenga maboma hapo na manyumba. That's what's gonna happen, because that's what usually happens when you make money available to people who have not handled money. People who do not believe in social justice. That's what's gonna happen, I'm telling you. Na nimewaambia, unaona hata huyo bibi ya Albert atapigwa teke. Ataambiwa ngamunyi isinio negibedi kai chuori nosetho bana. Chuori nosetho. Hakuna si mwenye bwana mwenye alikuoa yuko hapa tena. Kwani unakaa hapo unafanya nini? Si ataambiwa hivyo? Si that's what's gonna happen. Ama mnafikiria ni uongo? Hami, kwani hamjaiona vitu kama hizo in Luoland? Mnajifanya hamjaiona? I've told you ile sarakasi inaenda kukuja huko. The drama that is gonna come out of that funeral is beyond redemption. Money is very, very dangerous. This man should be pushing for justice for Albert, but I know it's too late. He's already been swallowed by the crocodile. Yeye ameshapotea. Na kwa hivyo nawaambianga Gen Z kila siku, achaneni na history ya kupiga kelele kwa street. Guys, take care of yourselves. Ma Gen Z, the advice I can give you as an old woman, this old witch, kaeni kwa nyumba zenu. Mungoje election. Work in the county level. Wachaneni na national politics, guys. Build your counties, fix your counties. That is where the work is. Mobilize yourselves within the county level so you start getting involved in leadership, so that you become part of the leadership structure ya kubring change in the country. Otherwise, hii kupiga kelele ya kuenda kwa street kila siku, wacheni niwaambie, this government does not give a damn about the youth wenye wataua. Nimewaambia watawaua kila siku. They don't care. Kama wangeogopa huyu kijana mwenye alilipuliwa risasi angepigwa jana. You think they care? Mtazidi kuuliwa huko kwa streets. Take care of yourselves. I'm telling you, Kenya is not in a place, bado hamjafika mahali mko angry enough. For you guys to have a revolution, you have to be angry enough. You're not there yet. It's gonna take time. It's gonna take a lot of injustices for you guys to be in that place. You are not there yet. Bado. Sahi nimewaambia hata sahi ukijaribu protesters wapate pahali, Wakiprotest, alafu upige tu kelele, "Bwana, niko na kitu kidogo hapa, hebu kujeni hapa kwa kona." Utaona watu wakikufuata. Nimedanganya ama nini? Have I lied? If you go into a crowd ya maGen Z na uwaambie uko na kitu kidogo, wakisema "Justice for Albert, justice for Albert," na useme tu hapo ati, "Guys, niko na pesa hapa 100,000, nani anataka ngiringiri? Justice for Albert," utaona a big number of you